Mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Life Insurance Company Limited, Meja Godson Mhando, amewataka maafisa wa bima kufanya kazi kwa weledi ili kuleta mafanikio kwa kampuni hiyo. Akifungua mafunzo ya siku mbili kwa maafisa bima hao leo tarehe 4 Julai 2025 katika ukumbi wa mkutano uliopo makao makuu ya kampuni hiyo Mgulani JKT jijini Dar es Salaam, Meja Mhando amewahimiza kuzingatia watakayojifunza.
Yaani ni matumaini yangu makubwa sana kwamba mmekuja kwa ajili ya kuona kwamba kampuni yetu ya SUMAJKT Life Insurance Company inakwenda juu, si ndio? Ehe, kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni SUMAJKT Life Insurance, lakini niwaombe kwamba kama ambavyo mmekuja mkiwa na matumaini kwamba tumekuja kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio ya kampuni. Kampuni ya SUMAJKT inainuliwa, inakwenda juu, lakini na maisha yenu vile vile as individuals na yenyewe yanainuliwa kama kampuni inavyokwenda juu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi kama watu kama management tunapenda kuona kwamba nyie mnafanikiwa na kampuni inafanya nini? Inafanikiwa directly proportional. Yaani kampuni inakwenda juu na maisha yenu yanafanya nini? Yanakwenda juu. Na tunafahamu kwamba bima sio kitu cha kwenda kuuza tu, hapana, lakini ni sehemu ya kwenda kutoa matumaini. Kwa hiyo oneni kwamba nyie ni watu ambao mnatakiwa kwenda kutoa matumaini kwa makamanda, lakini kwa raia wa kawaida ambao ni mnakutana nao au mnaenda kuwahudumia mambo yanayohusu bima. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Yes. Kwa hiyo najua mmetoka maeneo mbalimbali, lakini as long as upo ndani ya SUMAJKT, basi jione kwamba upo SUMAJKT. Na from now onward tutegemee kuona mind yako inabadilika kusema kwamba niko SUMAJKT. Hii ni kampuni ambayo inakwenda kuongoza soko la bima ya maisha Tanzania. Tumeelewana eh? Very soon tunakwenda kuongoza. Kwa hiyo jione kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanakwenda kuongoza. Yaani one of the very maybe number one life insurance company in Tanzania. Na naomba uchukulie haya mafunzo very serious. Yamkini umekuwa ukiuza bima, but usichukulie kama ulivyokuwa ukiuza mwanzoni. Chukulia mafunzo haya very serious kwa sababu tunataka tuanze na watu ambao wako competent. Na as long as yeye mmechaguliwa na COO, najua amechagua watu ambao ni competent, si ndio? Yes, kwa imani hiyo naomba mumjengee hiyo heshima ya kwamba ameniaminisha kwamba MD niko na watu competent. Kwa hiyo najua kwamba mtadeliver. Tumeelewana eh? Najua kwamba mtadeliver, na hiyo ndio matumaini yangu kwamba mtadeliver. Zaidi ya yote niwatakie kukaa kwema, good stay hapa SUMAJKT, lakini ninaomba kila mmoja awe na hamu ya kuona kwamba kampuni ya SUMAJKT inakwenda juu.
Naye afisa mwendeshaji wa kampuni hiyo Jumanne Mruga amesema mafunzo hayo kwa maafisa bima yamelenga kuwajengea uwezo zaidi katika utendaji kazi.
Siku ya leo tumeanza mafunzo ya afisa bima washauri waandamizi na afisa bima washauri. Lengo hasa la kuanzisha hii mafunzo haya ni kuwawezesha na kuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba wana weledi mzuri wa kuuza bidhaa zetu za bima, lakini pia kuitangaza kampuni yetu ya SUMAJKT Life Insurance kama kampuni ambayo inakuja kimageuzi zaidi kuleta ufanisi katika bidhaa za bima, lakini pia kuhudumia wateja kwa wakati sahihi na kutumia teknolojia iliyopo kuhakikisha kwamba wateja wetu wa SUMAJKT Life Insurance hawapati shida yoyote au usumbufu wowote pale wanapohitaji huduma zetu. Kwa hiyo tuna afisa bima washauri ambao ni takriban 30 na tutawafanyia mafunzo kwa awamu kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo thabiti kwa vitendo, lakini pia juu ya masuala ya kifedha, juu ya masuala ya bima. Na afisa bima washauri hawa udahili wao umefanyika kwa kufuata misingi ya elimu zao na uelewa katika masuala ya bima, na wengine pia wamekuwa wakifanya shughuli za afisa bima ushauri katika bima katika taasisi zingine. Kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha, na kuna wale wanaoanza lakini wana weledi kwa maana elimu ya ubobezi juu ya masuala ya bima za maisha.
Kwa majina naitwa Angela Ignace Mkwanga, ni Retail Bancassurance Manager. Sisi kama SUMAJKT Tunatoa huduma ya bima za maisha. Tuko tayari kuwafikia wananchi wote kwenye nyanja zote za mabenki na maofisi, ila kwa sasa tutajihusisha na mabenki. Kwa benki zote, wateja wote, popote ulipo, tuko tayari kukufikia, kukuletea bima zetu kwa ajili ya uwekezaji na kulinda familia zetu kwa pamoja. Tunaomba muwe tayari na kupokea bidhaa zetu. Tuko hapa leo kwa ajili ya training. Tukimaliza hapa, naomba muwe mpokee kwa mikono yote miwili.
Sisi kama SUMAJKT Life Insurance tumejipanga ipasavyo kutoa elimu za bima za maisha kwa sababu tunaamini kila mtu ana thamani katika maisha yake, na sisi tuko hapa kama Suma Life Insurance JKT kutoa thamani katika kila maisha ya Mtanzania. Asante.
Leo sisi tunafanya semina ambayo itatujenga, itatuelezea vizuri kuhusu bidhaa ambazo tunaziuza kutoka kwenye SUMAJKT Life Insurance. Itatupa confidence na itatupa uwanda mkubwa wa kufahamu bidhaa zetu zikoje. Itatupa nguvu ya kuwafikia kwa ukaribu na kuwaelezea kuhusu bidhaa zetu, na tunaamini kuwa kwa uzuri na ubora wa bidhaa zetu Watanzania wote watanufaika nazo. Karibuni sana.
Anaitwa Mita Elia, ni afisa bima mshauri mwandamizi, na leo tupo katika kampuni yetu ya SUMAJKT Life Assurance. Tupende kuwakaribisha Watanzania wote na kuwapa taarifa kwamba tunatoa product zote za bima za maisha. Karibuni sana, tumejiandaa vilivyo, tupo tayari kuwahudumia wananchi wote, Watanzania wote. Karibuni sana. SUMAJKT Life Assurance, hatuachi mtu.
Itakumbukwa kwamba kampuni ya bima ya maisha SUMAJKT Life Insurance Company Limited ilizinduliwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda tarehe 10 Mei 2025 jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kampuni ya bima ya maisha SUMAJKT Life Insurance Company Limited, Mgulani JKT, naitwa Sajin Hemed Athumani, SUMAJKT TV.